Mujibu wa ratiba, kilichoandaliwa kwa siku ya leo ilikuwa ni hizi mada tatu, na walillahi alhamdu zimefika tamati na zimekamilika. Naomba niwaache na vitu viwili. Kitu cha kwanza kwa kumalizia kwa haraka haraka, tutambue kwamba sisi Ahlus Sunna wal Jamaa katika mtazamo wa Mashia al-Ithna Asharia, hizi habari zote zinazozungumzwa kuhusu Mashia ni hawa Mashia al-Ithna Asharia ambao wapo Tanzania pia, na ndio ambao tunawaita Mashia kwa huku. Jinsi wanavyotutazama sisi kwao ni makafiri wa kawaida tu. Kwa taarifa yenu, sisi kwa Mashia ni makafiri wa kawaida tu. Huko mzee balozi, yani sisi kwa Mashia ni makafiri wa kawaida mno, na damu yetu kumwagwa ni halali, hasa pale ambapo imamu wao ataidhinisha kwamba kamuue Sheikh Juma Ikusi. Ikiwa ni kwa idhini ya imamu, akiuawa huyo aliyemuua anapata thawabu. Lakini ikiwa hajaidhinishwa na imamu, akimuua shekhe au mwingine yeyote katika wanasunna, anatakiwa atoe fidia ya kuchinja kondoo mmoja. Kondoo mmoja. Kuna habari zimetajwa kwenye kitabu cha Kishia kinaitwa Tahdhibul Ahkam. Kuna bwana mmoja anaitwa Abu Bujair aliwaua wanasunna saba. Mwenzake mmoja mshia hajapenda, akamshtaki kwa Abu Abdullah mmoja katika imamu wao. Abu Abdullah akamuuliza yule muuaji, uliwauaje? Sema ilikuwa anatokea tu, naweza nikaivamia nyumba nikamchinja mmoja, au nimekutana naye njiani nikatoa bisu nikamchinja. Akamwambia, basi wewe hukumu yako ni kuchinja kwa kila mtu mmoja uliyemuua ng'ombe, hapana sio ng'ombe, kondoo mmoja utakwenda kumchinjia katika maeneo ya Mina. Na hii ni kwa sababu umemuua bila idhni ya imamu. Walau qataltahum biidhni al-imam lam yakun alayka shay, na lau ungeliwaua wote hao saba kwa idhni ya imamu, basi usingetoa fidia yoyote. Kwenye hicho kitabu Tahdhibul Ahkam pamewekwa mlango unasema hivi: babu diyati nasibi idha qutila bighairi idhni al-imam. An-nasib yani sunni, mlango unaozungumzia fidia ya mwanasunna atakapouliwa na mshia bila ya idhni ya imamu. Ndio akataja kisa hiki. Hiyo habari ya kwanza. Kwa hiyo jijue kabisa nafasi yako kwao ni ipi. Jambo la pili la kumalizia katika ncha kali mbili za mwisho, hawa mashia jamani, wakituswalia pale inapotokea tumetangulia mbele ya haki, yani katika vitu ambavyo wanatakiwa usipende ni kuswaliwa na mashia. Taban kwao kutuswalia sisi ni haramu, lakini si kuna ile changanyikeni kitanzania Tanzania. Wewe umekufa Sheikh Juma, unaona marafiki zako, wewe una marafiki kule watakuja kukuswalia. Kwa hiyo wakati wanatuswalia haifai kutuswalia, lakini wakati wanatuswalia ni bora uswaliwe na ng'ombe kuliko na Shia. Sisi tunaombea na dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, si ndio? Waafihi wa'fu anhu, mpaka mwisho. Lakini wao wanachotuombea sasa, na hii dua imetajwa kwenye vitabu vyao vikubwa, mfano Al-Kafi kwenye kitabu Biharul Anwar, Wasailu Shia kwenye kitabu kadhalika Tahdhibul Ahkam na vitabu vingine mbalimbali. Naisoma hii dua ya Kiswahili. Katika yale wanayotuombea wanasema, ewe Allah, hakika mja wako fulani. Tutoe mfano mtu mmoja hapa, tumwache shekhe, tumtaje tu mja mmoja hapa bila jina. Hakika mja wako fulani hatutambui kwake isipokuwa shari. Ndani ya swala hiyo, ni adui wako na ni adui wa mtume wako. Ewe Allah, liwashe kaburi lake moto na ulijaze moto. Ewe Allah, muharakishe kumuingiza motoni. Ewe Allah, hakika huyo alikuwa anawapenda maadui zako na anawachukia vipenzi vyako na anawachukia watu wa nyumba yako. Ewe Allah, mfinye ndani ya kaburi lake. Sasa hapa kuna swala hapa. Yaani hawa hata wakifa, hata tukifa tusiwaambie hao. Waje wajue tushazikana kwamba ndugu yangu jamaa yangu yuko pale maeneo ya kati. Hapana, wacha ajue mwenyewe, manake akihudhuria kwenye swala ya maiti, hii ndio dua anayotuombea. Muda umeshamalizika. Nafikiri hata maswali pia Haitakuwa rafiki kuanza kutengeneza maswali. Tutosheke na kile ambacho tumekisikia. Tunamuomba Allah azza wa jalla wajaze kila la khairi mashekh zetu, na aendelee kuwapa moyo huo huo, aitakabal khairi hii waliotuletea, nasi vile vile Allah tujalie miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.